Chips yai mimi nakula mayai mabichi mimi.
Wewe hujasema ukaangiwe wala uchemshiwe dada. Wewe umesema tu chips mayai umemaliza.
Hivi ndio unavyofanya biashara hivi?
Wewe bana vipi?
Ushakuja kuchukua hiyo?
Bado ila chukua zile mbili za yule mmoja kwenye nani pale wa mbao na frame ya pili.
Mambo. Safi.
Ah.
Vipi shida?
Sikulipi.
Vyovyote. Kwa ajili ya huyu hapa nimekuokoa. Vipi?
Poa, mambo.
Safi. Hapa ndo unapopatikana.
Niko hapa, niko na blaza, ndo ofisi yetu hii.
Nimekutafuta kwa muda mrefu kweli yani.
Ah, ndo niko hapa.
Sawa basi nitakutafuta.
Poa, karibu sana.
Haya, bye.
Okay, poa.
Eh bwana vipi? Wewe unamjua huyo?
Poa. Mbona niko na nyumbani?
Wewe unamjua?
Ndio namjua, story ndefu kidogo. Vipi?
Alinichanganya hapa kaja, oh mimi nataka mayai mayai. Sasa ndio mayai yenyewe haya.
Kama familia bazima.
Sasa kumbe kasema chips mayai, sasa chips mayai kasema akaangiwe au achemshiwe.
Chukua.
Atajijue na wazazi wake.
Wewe unatufanya nazira.
Kuzira manake kukasirika, mimi nazitafuna.
Ushalipiwa. Mjini hapa.
Walolipiwa Simba huko.
Ah, kashoni. Piga piga piga.
Tunafanana kumbe.
We, unafanana? We. Wewe unafanana na baba, mimi nafanana na mama.
Mimi ndo nafanana mama, cheki ndevu hizi na baba hizi.
Mzee miwani mwenyewe namuitaga. Maana bila miwani yeye muda wote jua kali, sasa jioni.
Ni mdogo wangu. Mzuri na ubuyu kwanza. Mwenzao kuna kaka mimi nampenda, nimepata mchumba mwenzio. Unapopenda umbea?
Nakaa sawa, mume ambaye kuna umbea, nikae sawa niambie. Kwa wapi?
Usitaki kujua wapi, ila wewe kaka mwenzio alinisaidia sana unajua. Nisaidieni mwenzio dadako hapa ningekuwa nishakufa kama sio huyo kaka. Nikwambia ukweli.
Wewe.
Serious nakwambia siku niko na mistress yangu napita barabarani. Pikipiki mara huko ilipotokea hata sijui wapi. Sijui. Sasa akanipambia akanisaidia.
Wewe.
Kweli. Huwezi kuamini yani mpaka leo nampenda yani huwezi kuamini yani.
Wa wapi?
Muuza chips tu.
Takula chipsi mie. Takula chipsi. Chipsi? Hiyo. Za shemeji. Za shemeji. Basi hapo watu tusile chips tena, tusile sasa chips tena. Ha?
Ule chips kwani anauza bure hizo?
Shemeji.
Shemeji.
Mimi nitajua kama pale kuna kipangashia. Kadani pale na mimi naona kapeleka nini?
Odi. Oh. Ah, mzigo wako.
Mbona umechelewa?
Ah, si unajua kulikuwa kuna foleni pale. Sasa baadaye basi.
Chimi. Samahani kidogo. Kaa basi kidogo tuzungumze.
Niambie.
Umependeza leo.
Asante.
Chimi. Unajua wewe ni mwanaume wa tofauti sana kwangu. Yaani tukae ile siku ya kwanza ulionisaidia. Nashukuru kwanza sana. Najua kwanza sikukutendea haki. Ila nimekaa nimefikiria, nimeona wewe ndio mwanaume wa pekee kwangu.
Asante. Na mimi nashukuru kusikia hivyo, ila Princess, nakumbuka ushaniomba msamaha. Na mimi nishakusamehe, mbona ishaisha?
Haitoshi Chimi, nahitaji kuwa na wewe. Naomba uwe mpenzi wangu.
Princess, kwa hilo haiwezekani. Mimi sina hisia za mapenzi kabisa. Niko tayari kuwa rafiki wa kaka na dada, lakini sio hilo nalotaka wewe.
Mimi nina tofauti gani yani mpaka niwe dada yako?
Simaanishi kama una kasoro. Ila mimi sina hisia za mapenzi tu mwenzako.
Chimi, please.
Nini sasa? Princess, nini? Kitu gani? Princess.
Chimi.
Poa Princess, vipi?
Safi, naona ndo unaandaandaa.
Unajua muda ushaenda, mazingira nini?
Ila hivi kwa nashindwa kuelewa hisia zangu.
Princess, mbona unashindwa kunielewa? Mara ngapi nimekuambia kuhusu swala hili? Nikwambia mimi urafiki wa mapenzi siwezi. Kama uko tayari kuwa rafiki wa kaka na dada, it is okay, lakini sio mapenzi. Mimi katika maisha yangu siwezi kupenda, yani. Siwezi kupenda kabisa. Siwezi kupenda kabisa.
Chimi, mimi nakupenda, nahitaji nikuondoe katika maisha yao ulionao sasa hivi. Hizo ndo kauli ambazo sizihitaji kutoka kwako. Chimi, mimi nitakufunza kama uwezi.
Unafanya nini sasa? Mimi kwambia sio sihitaji. Wewe vipi? Mbona unalazimisha? Princess, naomba usifanye hivyo.
Nili nikajua. Sababu sioni sababu yote ya kuishi hapa duniani bila wewe.
Unataka nifungwe Princess.
Sioni sababu yote ya kuishi bila wewe.
Please, Princess nisikilize. Kama kweli unanipenda mimi, unahitaji kuwa na mimi, basi naomba acha hicho kitendo ambacho unataka kukifanya. Princess, mimi niko tayari kuwa na wewe. Na hata mwanzo ulipokuwa nilikuwa nakupenda, sema nilikuwa nashindwa kukuambia. Mimi niko tayari kabisa kuwa na wewe.
Ulikuwa unaongea? Ulikuwa unaongea na nani? Wewe. Sina akili.
Baba, chakula.
Princess.
Baba, ungekula kwanza, Rahma anakuja.
Sasa umekuja wapi wewe?
Yako ndo kanileta huku mimi mwenyewe.
Shikamoo baba.
Naam shehe.
Naam Ali.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Karibu shehe.
Kaifa?
Alhamdulillah.
Naam Sheikh.
Naam, nashukuru sana.
Ni wajibu wangu.
Karibu sana shehe wangu.
Naam Sheikh.
Karibu shehe wangu.
Sawa.
Kaa chini.
Sawa. Naam Ali.
Naam.
Naam Sheikh.
Naam shehe wangu.
Nimefuata wito Sheikh.
Nashukuru sana bwana Malik.
Naam Ali.
Huyu bwana kataka nimpe jike. Ni Rahma nampa mume na huyu mume nampa mke.
Umewakuta katika mazingira si ya kawaida. Awe na mahari asiwe na mahari, leo ndoa. Rahma atake asitake atakwenda, atake asitake.
Wewe bwana vipi?
Poa brother, vipi?
Sasa hizi
Salama, habari? Mbona unaenda unakaa huko siku ngapi? Mbili, tatu, unaenda kujifungia huko tena na wanawake.
Ah, brother nisamehe kweli nilifanya kosa na ndio maana nimerudi nikupe taarifa. Nimepata tatizo mwenzako kidogo.
Mtihani gani?
Nimepigwa na ndo majala bwana.
Kwa ndo amkeka na huyo?
Ah, ndogo yake.
Eh? Yaani badala ya kuozeshwa huyo unajuana naye, wewe ndo ameenda kuozesha mtu mwingine. Wewe nawe mnumanuma wewe. Mnumanuma huyu.
Ndio hivyo bwana.
Mambo yametoka kwa mjambaji akaja kwa mtema mate. Kwa hiyo utaratibu upoje?
Ah, sasa jua vipi? Sababu baba yake mkali kidogo. Sasa hapa nimekuja kukupa taarifa, alafu mimi nataka niondoke nikatelefoni.
Sawa, ni vitu ambavyo vina, unajua Mwenyezi Mungu anapokuwa amepanga jambo lake, kulipangua ni very ngumu kale. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amepanga kwamba huyu wewe usiwe naye, mimi ndo niwe naye. Kwa hiyo tunafanya exchange kutoka kule kuja huku.
Anakuja sasa, ngoja nichukue nguo zangu.
Wewe sasa wewe funga funga, shemeji kaa hapa, kaa kwenye nani? Shem darling. Funga funga huko kwa makini baba. Kwa hiyo ina maana kweli amepigwa ndo mkeka.
kama alivyokuambia.
Unajua hivi vitu mimi naona kama ni kama ndoto. Kweli Mwenyezi Mungu anapopanga jambo lake ujue linakuwa litatimia. Kwa sababu mimi ninachokifikiria ni kwamba tuwe pamoja ili tuwakomoe. Huu unakuwa mkomoa wa mwendo kasi. Tunakomoa tena vizuri kabisa, haina shida, haina shaka, haina tatizo lolote lile. Nikubalie mimi, wewe unakuwa wewe bwana wewe. Wewe huko bwana wewe funga nguo zako tu na usitoke haraka huko. Funge funge una nini? Godoro acha. Nikubali sasa kwa sababu huwezi kwa wivu jinsi ninavyojua, akiwa anakaa pale na mdogo wako, wewe unaweza ukawa zile hasira mwisho ukashindwa kujizuia ukampiga hata na nyundo ukamuua. Lakini ukiwa umejificha huku mwenyewe maisha yako safi kabisa. Kaa huku wewe. Hivyo ndio maana unaposikia mtu sijui kaua bila kukusudia, ndio huko unaenda kuua huko. Shauri yako wewe, nengeneka tu huko kaue bila kukusudia, shauri yako. Ufungwe, unakuwa unakuja hapo unaingia, tunaonana wenyewe, tunatulekea, tunayapanga wenyewe, tunaishi kwenye maisha yetu. Muone vipi. Tunayajenga mwenyewe maisha yetu, tunakuwa safi kabisa, yani hatuna kipingamizi. Maanake vitu vingine hivi nitakupigia na simu mimi, unaniona hivi. Muone vile mtu unanipenda lakini hutaki tu kuonyesha upendo wako wa dhati.
Au nishinde mimi. Au nishinde mimi.
Rahma.
Nimekupita.
Rahma, usisahau kuniamsha asubuhi mdogo wangu. Si unajua mzee tena akiamka asubuhi.
Mimi nimechoka na kulala. Uweke alarm bwana.
Basi poa, nitawahi.
Kwani mimi kumwambia ukweli ndo ameamua kuniacha? Ukweli wangu ndo umeniponza. Kwani mimi nilitaka yote yatokee, mimi nilitaka yote yatokee, lakini mimi sikatai, wewe ni mume wangu sasa hivi. Tena mume wangu halali kabisa. Lakini sijafanya haya kwa kuyakusudia. Nimeyafanya haya kustiri aibu yako wewe na dada. Lakini mimi stara yangu ya kuwastiri nyinyi, sasa hivi nimeachana na mume wangu mpenzi. Yule ni sawa na mume wangu, mimi nampenda, ni mpenzi wangu, tulikuwa tuna malengo mimi na yeye. Leo hii kaniacha. Nimebaki lonely.
Najua nimekusababishia maumivu makubwa sana ndani ya moyo wako, ila haikuwa dhamira yangu kabisa. Natamani sana kuondoa maumivu ambayo unayapata ndani ya moyo wako, ila ipo nje ya uwezo wangu. Nachoweza kusema ni kwamba naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekutendea.
We vipi, una matatizo gani? Unaumwa?
Mume wangu, hivi unajua swala la mimba dada nalifahamu? Anajua. Humu ndani ndo kimeshanuka hivyo. Twende tukatafute sehemu huko tukae.
Rahma, Sasa tuondoke tuende wapi wakati najua maisha yangu nyinyi ndio mnayoendesha hapa ndani? Eh?
Mume wangu, mimi ndo ninajua kwamba nini tutafanya. Mpaka natoa hili wazo, maana kwamba najua tutalala wapi, tutakula nini, tutaishije. Sio tu kukwambia jambo bila kujua nini cha kufanya.
Hapana Rahma. Labda mimi nianze kutoka nikatafuta sehemu gani ambayo tutaenda.
Rahma mdogo wangu, sikutegemea kama ungenifanyia hivi mimi. Nini yani? Yaani ukisema umefanya kitu unasema kitu gani nimefanya? Unapanga kutoroka na shemeji yako afu unasema huyu ni shemeji yangu? Huyu ni mume wangu tena wa ndoa. Haya, ushemeji umetoka wapi? Nasema ni unataka kufanya nini labda yani? Unanichekesha sana yani. Yaani mimi sihofii kufa kwa sababu huyu ni mume wangu wa ndoa. Nimechomewa naye ubani. Unanielewa eh? Na hapa nilipo ndoa ishajibu. Siwezi kumwacha. Nadhani unafahamu kama mimi na wewe sio ndugu wa damu. So, niko tayari kwa chochote.
Rahma.
Tena usinichanganye, wewe ni mume wangu. Usinichanganye kabisa, usinichanganye na wewe. Usinichanganye, jamani, msinichanganye. Huyu ni mume wangu tena wa ndoa na ndoa ishajibu hapa tayari. Usinitibue tibue mimba isije katoka bure hapa.
Princess, nisikilize, mimi nakupenda wewe.
Ha? Unasemaje wewe? Unasemaje?
Hey! Princess. Vipi unataka kuua ndugu zako?
Baba, mwanamke uliyemwozesha chini. Mimi ndiye mwanamke halali wa chini. Sio kweli baba, sio hata kweli. Kumbuka hata siku ulionikuta ukaniuliza naongea na nani. Alikuwa ni Chibu. Nilimpeleka katika chumba cha raha.
Mbona mnataka kunipa headache nyinyi watoto nyinyi? Mbona mitihani watoto wake?
Muoa mamangu, si ndio? Mimi hii tattoo naikumbuka. Mama yako. Mimi naitwa Jamali Idi.
Kaka alomuua mama nani?
Mwenyewe simjui mdogo wangu, alijifunika sura, lakini kwa bahati nzuri niliona tatu yake kwenye bega. Wewe ulikuwa mdogo kuweza kumtambua.
Nini? Kwa hiyo ni kakaangu. Naitwa Rukia Idi.
Pole sana mdogo wangu, nimejitahidi sana kukulea toka pale nafsi ya mama yetu ilipotutoka. Najua mimi ndiye niliyesababisha ugongwe na gari, ila haikuwa kusudio langu. Niliiba ili tupate kula maisha yetu yaende. Sina uhakika aliyekugonga atakuwa na moyo wa huruma wa kukusaidia kama utakuwa umekufa. Mungu ailaze mahali pema peponi roho yako, na kama utakuwa upo hai.
Kwani umemuua mamangu? Wewe fanya nimeteseka kwenye maisha haya mimi lakini.
Hata iweje, mimi lazima nikufe.
Umeniharibia sana maisha yangu. Umenifanya nimeteseka sana kwenye maisha.